Wa Tabora utakuwa as a referral point. So we should pray for Tabora. So we should pray for Tabora.
Mnamo siku ya Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2026 katika semina ya kinabii yenye mlengo unaosema kutunza ulichopewa na Mungu, Pakwa mafuta ya Bwana MWB James Onaire alitoa neno la unabii ambalo Bwana alimfunulia kuhusiana na mkoa wa Tabora ndani ya taifa la Tanzania, na haya ndiyo yalikuwa maneno yake.
Ninaona mwanamke mjamzito, nikaona ameenda hospitalini kujifungua, nikaona amefanyiwa upasuaji, alichanwa hivi. Baadaye nikasikia daktari anasema kuna kitu ambacho we cannot not handle here, kwa hiyo inabidi afanyiwe referral. Kilichonishangaza, huyu mwanamke akafanyiwa referral aende Tabora. Kwa hiyo nikamwona yule daktari anamshona yule mwanamke, anamrudishia mshono. Cha ajabu, tumbo la yule mwanamke alikuweza kuja kuungana hivi, yani nyama zimekutana hivi, yani kulikuwa kuna kama space hivi, lakini kulikuwa kuna ngozi nyingine ndani. Yale maono yakaisha. When I was here, wakati naendelea kusema haya maono maana yake nini, kuna kitu kikafunguka ndani yangu. It's like this thing have to do with the government, ya kwamba kuna kitu kipo kinatakiwa kitoke kizaliwe, but it's like, yani katika namna iko kitu mkoa wa Tabora, sio umeelewa, utakuwa as a referral point. So we should pray for Tabora.
Mtu wa Mungu, kama tulivyosikia maneno haya ya unabii yaliyotolewa na mpakwa mafuta wa Bwana MWB James Onaire, na sasa nabii amekwisha nena. Hebu tusubiri utimilifu wa maneno haya ya unabii.